Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio na wakaribisheni kwa somo la leo. Nikiomba tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, Mungu anaendelea kutuongoza. Na pia kwa njia ya kipekee tunashukuru Mungu kwa huu mwezi wa 8 ambao tumemaliza. Tunapoanza mwezi wa 9, tunaomba Mungu atubariki, tutembee katika baraka zake Mwenyezi Mungu, tutembee katika mema yake Mwenyezi Mungu. Mipango yetu yote, nia zetu zote kwenye huu mwezi wa 9 ambao tunaanza, naomba Mungu aweze kuzijibu ili tuweze kupata baraka na mema kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusoma Kutoka sura ya 12 mstari wa 40 hadi 42. Waisraeli walikuwa wameishi nchini Misri kwa muda wa miaka 430. Katika siku ya mwisho ya mwaka wa 430, siku hiyo hiyo maalum, ndipo makabila yote ya Mwenyezi Mungu yaliondoka mjini Misri. Usiku huo ambao Mwenyezi Mungu alikesha ili kuwatoa Waisraeli nchini Misri unapaswa kuadhimishwa na Waisraeli wote na vizazi vyao vyote kama usiku wa kukesha kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena usiku wa mwisho katika Misri. Usiku wa mwisho katika Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli walikaa utumwani kwa miaka 430. Na hii miaka haikuwa miaka ya furaha, miaka ya mateso, miaka ya kutumikishwa, miaka ya kufanya vitu vingi ambavyo havikuwa vinawafaidi wao, vilikuwa vinafaidi wa Misri. Walimulilia Mungu kila wakati. Walimulilia Mungu akawaokoe. Walimulilia Mungu awatoe utumwani. Ilifaa waishi Misri miaka 400, lakini zikazidi na miaka 30. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mwingine unakaa katika hali ya mateso na unakaa unazidisha, unaendelea kupata hasara, unaendelea kuumia, lakini wanaokutesa hao wanaendelea kufaidika, kwa sababu wanafaidika kutokana na kazi yako, wanafaidika kutokana na bidii yako, wanafaidika kabisa katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Waisraeli ilikuwa hivyo, wakaishi utumwani kwa muda wa miaka 430. Sio miaka rahisi, sio muda mchache. Lakini sasa walipotoka ule usiku wao wa mwisho huko, ndio Mungu alitenda mambo makubwa. Ndio Mungu alinyamazisha wa Misri. Ndio Mungu alitenda mambo yake ya kufanya na kuwatoa Waisraeli katika maisha ya utumwa. Jamani, kuishi kama mtumwa ni kitu kibaya. Kuishi kama mtumwa inaumiza. Kuishi kama mtumwa inaumiza. Hauko huru, hauna mamlaka ya kufanya maamuzi, hauwezi fanya chochote, hauwezi ongea, kwa sababu uko katika utumwa, uko katika kutumikishwa, uko Katika kufanyiwa vitu ambavyo sio vizuri. Sasa Waisraeli walipoteswa, walipokaa katika utumwa, walifanya kitu kimoja ambayo inatakana kila wakati tunakumbuka. Walimulilia Mungu. Walimulilia nani? Mungu. Mimi na wewe tumulilie Mungu katika changamoto ambazo tunapitia, katika utumwa ambao tuko ndani, tumulilie Mungu. Katika changamoto tunazopitia tumulilie nani? Mungu. Tunapomlilia Mungu anatuponya. Tunapomlilia Mungu anatusikiliza. Waisraeli walipomlilia Mungu, Mungu alisikia kilio chao akawatumia Mose. Mungu alisikia kilio chao akawatumia nani? Mose. Alipowatumia Mose pamoja na Aroni, akawatuma waende kwa Farao ili Farao aweze kuwaachilia nani? Waisraeli waende. Ilikuwa mpango wa Mungu, lakini kweli roho ya Farao ilikuwa ngumu kuwaachilia. Farao haikuwangi rahisi Farao kutuachilia kwa sababu wanafaidika kutokana na huduma zetu, kutokana na uwepo wetu katika maisha yao. Wamepata baraka kutokana na sisi. Sasa mara nyingi hawezi kuachilia. Hata kama wanakudhulumu, wanataka tu ukae nao. Hata kama wanakutesa, wanataka tu ukae nao. Wanataka uwe karibu nao. Wanajua kwamba kupitia kwako wanafaidika. Wanajua kwamba kupitia kwako wanapata mema. Wanajua kwamba kupitia kwako njia zao zinafunguka. Amina, zinafunguka. Ni kitu ambacho wanajua. Ni jambo ambalo wanafanya nini? Wanajua. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo ambalo wanajua. Walipomlilia Mungu, walipomlilia Mungu, walipomlilia Mungu, Mungu alipomtuma, Mungu akamtuma Mose na Aroni kwa Farao. Farao alikataa. Alikataa kabisa. Alipokataa, Mungu hawezi itisha vitu na ukatae. We ni nani? Nini ilifanyika? Ukisoma Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza inasema hivi: Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao, maana kwa nguvu atalazimika kuwaacha watu wangu watoke, na kwa nguvu atawafukuza waondoke nchini Misri. Sio rahisi Farao kuwaachilia, lakini Mungu anatumia nguvu. Atatumia nguvu, lazima afanye nini? Awaachilie. Kuna watu ambao wameshika maisha yetu. Kuna watu ambao wametutesa, wamekuwa wakituumiza, wamekuwa wakitusumbua katika maisha yetu. Tuna Mungu mwenyewe atatumia nguvu mpaka watu waachilie. Hatutaendelea kukaa katika mikononi mwao, kwa sababu hatubarikiwi katika mikononi mwao. Lazima watatuachilia tu.
Kuna Farao watu, kuna Farao sehemu, kuna Farao mazingira, kuna Farao ya kila aina. Pale kazini kwako kuna Farao wengi, wanafurahia ukiteseka, wanafurahia ukisikia uko kwa uchungu, wanafurahia wakisikia unateseka. Lakini Mungu atawalazimisha mpaka wakuachilie. Mungu atawalazimisha mpaka watuache tuende. Mungu atawalazimisha, atatumia nguvu zake kututoa katika mikononi mwao. Ndio maana Mungu alileta mapigo, plagues. Alileta mapigo kwa Farao na nchi yote nzima. Na Farao naye pia alikuwa analeta wachawi wake, lakini wachawi wakafika mahali wakasema hapana, hii ni nguvu za Mungu, hatuwezi pangwana nazo. Huyu ni Mungu, hatuwezi pigana naye. Acha Mungu aitwe nani? Mungu. Walisarenta. Acha Mungu aitwe Mungu. Mapigo yakaanza. Mapigo yakaanza. Yakafanya kazi, yakapiga, lakini bado Farao alikuwa na moyo mgumu. Anakataa kuachilia Waisraeli waende. Anakataa kuachilia watu wa Mungu wafanye nini? Waende. Lakini nafurahia kitu kimoja. Nafurahia kitu kimoja. Mungu alisema hivi kwenye hiyo Kutoka sura 11 mstari wa kwanza. Nasema Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, bado kuna pigo moja nitakalomletea Farao na nchi ya Misri. Baadaye atawaachieni muondoke hapa. Tena atakapowaachieni muondoke, yeye mwenyewe atawafukuza muondoke kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Bado pigo moja tu wataondoka. Atawaachilia waondoke. Na hilo pigo ni pigo ambalo linafanyika usiku wa kuachilia Waisraeli wawe huru. Ni pigo la kuachilia Waisraeli wawe nini? Huru. Kwa hivyo huu usiku mambo mawili makubwa inafanyika. Mungu anakesha na watu wake, na pia usiku wa huu usiku anapambana malaika wa kifo, kwa sababu pigo lilikuja, ile pigo ambalo lilikuwa limebaki moja tu ni pigo la kuua mzaliwa wa kwanza wa watu, wa wanyama, wa chochote. Sasa usiku huo Mungu anakomboa Waisraeli. Usiku huo Mungu anamaliza Wamisri. Mungu anawamaliza. Waisraeli wanakombolewa, Wamisri wanamaliza. Kwa hivyo huu ni usiku wa ukombozi.
Usiku wa kukombolewa kutoka kwa wachawi, kutoka kwa watu wabaya, kutoka kwa aina yote ya mikono za Farao, watu ambao wanatunyanyasa kwa njia moja nyingine. Tunaondoka katika mikono mwao. Ni usiku maalum kwa sababu hata Mungu anakesha na sisi. Yaani Mungu ameshuka kwa ajili yako na mimi na wewe na yule mwingine, sisi wote. Mungu anakesha na sisi. Kwa hivyo huu ni usiku wa ukombozi. Huu ni usiku wa kufunguliwa. Huu ni usiku wa minyororo ya kifarao kukatika. Walikuwa wanatutesa sisi, leo tuna usiku wa leo Mungu anawatesa, anapambana nao. Walikataa kutii sauti ya Mungu atuachilie, sasa Mungu anawamaliza. Ni usiku wa kuwekwa huru. Ni usiku wa kutangaziwa uponyaji. Vile Farao amekushikilia, yule Farao amekushikilia hataki kukuachilia. Usiku wa leo lazima akuachilie. Farao wa magonjwa, Farao wa visirani, Farao wa kukutumikisha, wa nguvu za giza, Farao wa ugomvi, Farao wa majirani ambao wanakufuatilia, Farao wa kutengwa au kusumbuliwa na watu wa ukoo wako, watu wa familia yako, wanakutesa, wanakusumbua, lazima akuachilie. Amina. Lazima afanye nini? Akuachilie. Fikiria kwenye akili zako kukesha na Mwenyezi Mungu. Kukesha na Mwenyezi Mungu. Kukesha na Mwenyezi Mungu. Unapokesha na Mwenyezi Mungu, utaona atakayekutendea. Mungu anayeyusha hiyo minyororo yote ambayo ilikuwa imekufunga. Mungu anayeyusha hiyo minyororo yote ambayo ilikuwa ifanya nini? Imekufunga. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi na wewe kuna hali tumekaa nazo ndani yake muda mrefu. Haikupasa, ilifai kuwa miaka 400 na wakakaa miaka 430. Hii ya 30 tunaongezea tukiteseka ya nini? Kataa. Ambia Mungu nitoe kwenye haya mateso. Naomba usiku wa leo, usiku wangu wa mwisho kukaa katika mateso. Na mimi najitoa, na Mungu atakupa hiyo neema ya kutosha ya kukuondoa katika hizo mikono za mateso, ya kuondoa katika kusumbuliwa. Na Mungu anapokuondoa kwa hiyo, au kuondoe makabila yote ya Mwenyezi Mungu yataondoka nchini Misri. Misri sio kwetu. Usiku huo ambao Mwenyezi Mungu alikesha ili kuwatoa Waisraeli nchini Misri. Yaani Mungu alikesha, alikaa hivi macho mpaka nihakikishe nimetoa watoto wangu katika nchi ya nini? Ya Misri. Ni usiku special. Ni usiku maalum. Usiku wa mwisho katika mateso. Usiku wa mwisho katika kukaa kwenye nguvu za giza.
Usiku wa mwisho. Kwa hivyo huu ni usiku ambao ni tofauti sana na usiku zingine zote, kwa sababu usiku wa leo unaletewa ukombozi. Usiku wa leo unaletewa mambo mapya. Mtumainie Mungu, mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu na mtumainie Mungu. Ambie Mungu usiku wa leo tunapomaliza huu mwezi wa 8, mimi sitaki kukaa katika mateso tena, sitaki kukaa katika Misri tena. Huu mwezi wa 9 ambao tunaanza kesho, tunaanza hivi, uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa tofauti, uwe mwezi wa mema. Uwe mwezi wa miujiza na mambo makubwa ya Mungu katika maisha yetu. Mungu akasimame na sisi, Mungu akasimame na kila mmoja wetu, tuendelee kupata baraka. Ni usiku special. Tumsifu Yesu Kristo. Hata mimi na wewe tuko na siku fulani unazikumbuka. Nakumbuka siku fulani mtu aliniokoa. Nakumbuka siku fulani nilipokuwa nimekwama, kitu fulani kilifanyika. Kuna siku special kama huu, ni usiku tofauti. Yaani unapambazuka, unalala ukiwa mfungwa, mtumwa, unaamuka ukiwa huru. Amina. Unaamuka ukiwa huru. Ulienda kwa kwenye kitanda na magonjwa, unaamuka ukiwa umepona. Unalala ukiwa na umefungiwa minyororo katika miguu, huwezi endelea, kazi yako haiwezi endelea, mahusiano yako haiwezi endelea, sijui nini haiwezi endelea. Unaamuka uwe uko huru. Hizo vitu zote Mungu amekuondolea katika miguu zako. Naomba Mungu akakutetee. Naomba Mungu akakufungulie njia. Naomba Mungu akupiganie katika maisha. Mungu atupiganie sisi wote. Tunaomba usiku wa ukombozi, usiku ambao Mungu anafanya kazi yake kubwa ya kusema ni mwisho kwa mateso, ni mwisho kwa kusumbuliwa. Mwisho kwa kunyanyasa. Ni kuanza maisha mazuri, maisha mpya. Hautakaa chini ya watu wa miungu, hautakaa chini na watu ambao hamwabudu nao Mungu mmoja. Farao alikuwa na miungu zao za Wamisri. Na Waisraeli mnamjua wanamwabudu nani? Mungu wa ukweli. Hasa tutakubali mambo kama yaendelee. Tunaomba usiku huu wa leo uwe usiku wa tofauti, usiku wa kupiganiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu atupiganie. Tunapitia changamoto nyingi, tunapitia mambo mengi. Mungu atupiganie na Mungu atutetee katika maisha. Mungu akupiganie mimi na wewe, Mungu atupiganie sisi wote. Changamoto ni nyingi, lakini tunashikilia usiku wa leo kwamba uwe usiku wa kuamuka into freedom. Unaamuka, unalala umefungwa, lakini unaamuka ndani ya uhuru. Hawatakuwa wafungwa au watumwa tena.
Mungu amewashika mkono na amewaanzisha safari, safari ya ukombozi. Tunaomba tukombolewe. Tunaomba Mungu atukomboe. Tunaomba Mungu atukomboe na tukomboe zaidi. Tusikwame tena. Tusitumikishwe tena. Tunaambia Mungu usiku wa leo uwe usiku wa tofauti. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimetufungwa. Tumekaa katika utumwa, katika mikono za Farao kwa njia nyingi. Mungu tukomboe kweli usiku wa leo wa tofauti. Usiku wa leo usiku wa kila mmoja wetu kuandika muujiza wake. Tuweze kuandika muujiza wetu kwamba Mungu ametenda. Mungu anaenda kutenda. Jamani, jua kwamba mimi na wewe sisi ni watoto wa Mungu. Tusikubali wakina Farao watufanye tuishi kana kwamba sisi ilikuwa makosa kupatikana ulimwenguni. Unajua kuna watu wengine wanatufanya tunaishi kama tulikosea. Hata mahali pa kazi wanakufanya unaishi vibaya kana kwamba ilikuwa makosa wewe kupata hiyo kazi hapo. Kana kwamba ilikuwa makosa wewe kuajiriwa kwa hiyo kampuni. Ilifaa wawe wao tu. Alafu wanakusubject kwa makosa, wanakusubject kwa mateso, wanakusubject kwa vitu vibaya ambavyo vinakuumiza kila wakati. Unashinda uko na machungu katika moyo. Unatembea kila wakati na maumivu katika moyo wako. Na ila hali unawafanyia kazi, unawazalishia. Tukatae wote kukaa katika maisha kama haya. Tukatae wote kukaa tukisumbuliwa hivi. Tukatae wote kukaa tukiteswa namna hii. Mimi na wewe tu watoto wa Mungu. Watu wanataka kutufanya tufikirie kwamba sisi sio watoto wa Mungu. Usikubali watu wakufanye ufikirie kwamba wewe sio mtoto wa Mungu, ama wewe ulikosea kuwa mtoto wa Mungu. Au kukosea, wewe ni mtoto halali wa nani? Wa Mungu. Vile wewe ni mtoto halali wa Mungu, uko na haki zako. Na haki moja kubwa ni kuwa huru, free, sio kuwa mtumwa. Sio kuwa nini? Mtumwa. Kwa hivyo roho ya kuwa mtumwa tunaikataa. Mimi na wewe nataka tuishi vizuri, kwa upendo, kwa amani, kwa furaha, tuwe na maendeleo, tufanye kazi ya Mungu bila kupingwa, bila kusumbuliwa mahali popote. Kwa hivyo usiku wa leo ni usiku maalum kwetu sisi wote, hasa sisi wana Padre Pio. Tunaposikiliza ya mahubiri, yatufungue, yatupe ulinzi, yatupe baraka. Ambie Mungu, usiku wa leo nitaka napoamka naamukia katika uhuru, naamukia katika freedom. Vitu zikuachilie za kukutesa, wakina Farao wameshika kwako na grip kubwa, wakuachilie. Wachawi wanaokufuatilia wakuachilie, wanaokusumbua kazini wakuachilie, wanaokusumbua katika huduma waweze kuachilia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mtumainie Mungu na sali kabisa kila wakati. Unaposali kabisa kila wakati, Mungu mwenyewe atakuimarisha na atakutendea mambo makubwa katika maisha yako. Mtumainie Mungu, mtegemee Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwamba umetuambia usiku wa leo ni usiku wa into freedom, wa kutembea into freedom.
Tunakushukuru kwenye hili somo. Tunakushukuru kwamba unaendelea kusimama na sisi kila wakati. Tunakushukuru hata kwa huu mwezi wa 8 ambao tumemaliza. Tunaanza mwezi wa 9 na mwaga damu takatifu Yesu kutoka mwezi wa 9 wote, kwamba uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa kuinuliwa, uwe mwezi wa kuwa positioned for blessing, uwe mwezi wa chochote ambacho tunafanya kiweze kunawiri. Baraka za mwezi huu wa 9 mweze kuzipokea katika mikononi mwenyu kama wana Padre Pio. Baraka za mwezi wa 9 ziingie mikononi mwenyu, mikono yenyu ipate ulinzi, mikono yenyu ipate mema, mikono yenyu ipate mazuri na neema zake Mwenyezi Mungu. Nakataa mabaya, nakataa uovu, nakataa vitu za kuwafuatilia. Mungu, simama na wana Padre Pio. Usiku wa leo uwe usiku wa kuingia into freedom, wawe huru kabisa. Vitu ziwaachilie, magonjwa waachilie, mabaya waachilie, watu waache kuwafuatilia, watu waache kuwatesa. Haukukosea kuzaliwa. Mungu alijua ulikuwa kwa ratiba ya Mungu tangu mwanzo. Mungu akajua unaenda kuzaliwa na utaishi. Kwa hivyo watu wasikufuatilie, watu wasikufanye ufikirie kwamba ulifanya makosa kuzaliwa. Ulizaliwa kimakosa. Hapana, sisi ni watoto wa Mungu na lazima tutembee katika uhuru wake Mwenyezi Mungu. Lazima tutembee tukijua kwamba tunamtumainia na kumtegemea Mungu. Mungu aendelee kutenda na aendelee kutuongoza. Miujiza ya Mungu, mambo makubwa ya Mungu iendelee kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. The Spirit of God, tembea. Tembea ukivunja ngome zote za kifarao juu yetu. Minyororo yote ya kifarao juu yetu tunaikatanisha na upanga wa Roho Mtakatifu. Tunaiharibu yote totally, haina mamlaka kwetu. Haina mamlaka kwa kila mmoja wetu. Sisi ni watoto wa Mungu. Tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu tuongoze na tutetee kabisa katika maisha. Tumechoka kuishi katika utumwa. Tumechoka kuishi katika maisha ya kunyanyaswa. Tumechoka kuishi katika maisha ambayo haitusongeshi mbele. Tumechoka kuishi maisha ya kufanyia watu wengine kazi, wanafaidika, wanakula pesa peke yao, na sisi tunaendelea kuteseka jinsi Waisraeli walivyokuwa wanafanyiwa wakiwa Misri. Turudishe kwa nchi yetu ya uhuru. Turudishe kwa nchi yetu ambayo tuko na amani na hatuna shida na kutumikia kila wakati. Naendelea kutamka uponyaji juu ya afya zetu, kufunguliwa njia na maisha yetu yaendelee kusonga mbele. Tusiteswe, tusisumbuliwe na tusifanyiwe chochote kibaya. Huyu Mungu ambaye tunamtumainia aendelee kutulinda na aendelee kutuongoza. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio. Padre Pio, usiku wa leo uwe usiku wa kuingia into freedom. Fikisha majina zetu kwenye altari ya Mungu. Mungu atuweke huru, atukomboe na kutufungua kutoka kwa mabaya yote ya shetani. Watu wasing'ang'ane kutufungia chini au kutesa au kutuumiza kwa njia moja nyingine. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea huo ushindi, huo ulinzi katika maisha yetu. Malaika na watakatifu wawalinde. Ulinzi wa Mungu uwe juu ya maisha yenu. Kweli huu uwe usiku wa mwisho katika mateso. Tufunguliwe na tuwe huru. Wanaojaribu kutufuatilia, Mungu, wasije wakatupata hata kidogo. Usifanye wajipige kifua wafurahie kwamba wametuweza. Tunakataa hilo katika jina takatifu la Kristo. Napoenda kuwabariki, naomba baraka walinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Bwana awe nanyi, Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Kweli usiku wa leo wewe usiku wa tofauti. Tunaambia Mungu ni asante kwa huu mwezi mzee wa 8. Tunapoanza mwezi mpya wa 9, Mungu mwenyewe aendelee kutuongoza, Mungu mwenyewe aendelee kutubariki. Asanteni sana na tupate nguvu, tusiogope kufanya kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu vizuri, tukijua kwamba ako na sisi kila wakati. Ni Father Aga nawapenda. Asanteni sana na nawatakieni baraka za mwezi mpya, mwezi wa 9. Mungu asimame na nyinyi na ajibu maombi yenu yote. Tumeombea vitu vingi, tumemlilia Mungu kwa njia nyingi, kwa njia moja nyingine. Tunaomba huu mwezi wa 9 uwe mwezi wa kupokea. Mpokee hizo baraka na mpokee mazuri kutoka kwa mikono za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.